Katika tasnia ya afya.
Naam, kwingineko ni kwamba kwa miezi kadhaa sasa sekta ya uchukuzi wa umma hasa ile ya matatu aina Nganya imekuwa ikigubikwa na visa vya ukiukaji wa sheria na utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Tukio la hivi punde lilinaswa na kamera za KTN Julai 18 ambapo baadhi ya magari haya yalionekana yakivunja sheria za trafiki wazi wazi katika jiji la Nairobi. Siku hiyo hiyo kulizinduliwa rasmi matatu mpya kwa jina la Muda na kwa mbwembwe na vifijo hapa jijini Nairobi, uzinduzi ambao uligubikwa na majonzi baada ya kuripotiwa kifo cha manamba mmoja eneo la OTC. Huku maafisa usalama barabarani wakisalia kimya, mwanahabari wetu Akida Kasim alivalia njuga suala hilo na kutuandalia makala haya maalum.
Katika doria ya kawaida ya KTN jijini Nairobi, kamera zetu zilinasa matukio yaliyotia hofu ambapo baadhi ya matatu maarufu kama Nganya zilionekana zikiendeshwa kiholela na kuvunja sheria za trafiki mchana peupe bila woga wala haya. Vijana walionekana wakining'inia kwenye milango ya magari hayo, huku mengine kama hili lenye nambari ya usajili KDK 063K lilionekana likiendeshwa kwa kasi ya kutisha katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa karibu na uwanja wa Nyayo. Hali hiyo imezua hofu kubwa miongoni mwa wasafiri.
Hata askari hawezi simamisha hiyo gari. Aenda kusimamisha anakuwa victimized. Sababu naenda kusimamisha gari ya mdosi. Gari ya mtoto ya mdosi ukienda kusimamisha askari atapigwa transfer aenda kuajiri kuchunga kamia na sio vizuri.
Baadhi ya abiria tuliowahoji wamelalamikia hatari wanayojipata wakikumbana nayo kila siku wanapopanda matatu zinazopuuza sheria za trafiki.
Hizi nyanga, story ya kwenda wrong side ama overspeeding, I'm not safe.
Kenya tuna sheria na sheria ina meza mdogo na mkubwa. Uwe kijana wa rais, uwe kijana wa mfalme, uwe mwananchi wa kawaida, sheria ni sawa.
Waendeshaji bodaboda nao wameibua wasiwasi kuhusu ukimya wa vyombo husika, wakidai kuwa hali hiyo ni kiashiria cha uzembe au utepetevu mkubwa.
Kama zinatishia askari kwa barabara, itakuwa ni sisi bodaboda. Sisi tukiziona tu sisi inabidi tu hata kama ni kwa mtaro uingie, lakini uwe safe, hata usijipate the wrong side na kesi na ile nganya.
Huyu waziri wa barabara ni nani bana? Hata hajai kuja, hawajai kuja kwa media wa address. Hawa jamaa wakionekana kwa press wanajidefend.
Kuna madai kwamba baadhi ya magari haya yanamilikiwa na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, jambo linalozua maswali kuhusu usimamizi wa sheria. Hapa gari hili linaonekana likiendeshwa kwa kasi kubwa katikati ya mji wa Nairobi, huku baadhi ya vijana wakining'inia kwenye mlango. Imekuwa ni mtindo na desturi siku nenda siku rudi kuhusiana na utovu huu wa nidhamu barabarani. Frederick Otieno, meneja wa chama cha ushirika cha Royal Swift, anaeleza kuwa licha ya sekta hii kutoa ajira kwa maelfu ya vijana, anasema baadhi ya vijana hawa ni waliowahi kujihusisha na uhalifu au mihadarati na sasa wanajaribu kujikimu kwa kazi ya manamba.
Lakini design apelekwa rehab, mtu amepelekwa mara mbili akitoroka akirudi, huo mtu kweli rehab itamsaidia? Huyo sasa, huyo ni mtu akili yake ishaingia kwa do, unaona? So rehabilitation unaweza mfanyia ni apate kitu yake. Ukimweka pale hana do, ukimlazimisha na afanye venye unataka, ataepa na ataenda tena afike mahali aanze kufanya crime na huko. Sasa sisi tunakuembrace.
Je, kuhusu vijana wanaoning'inia milangoni?
Kuna gari moja iko na conductors kama watano. Kwa hiyo conductors watano kuna ule number 5, ule ni mtu anatrainiwa bado hajaiva sana kwa job ya huyo, ni kama ako attachment.
Mnamo mwaka 2004, aliyekuwa waziri wa usalama hayati John Michuki alianzisha kanuni madhubuti za kurejesha nidhamu katika sekta ya uchukuzi wa umma. Sheria hizo maarufu kama Michuki Rules zilihitaji abiria kufunga mikanda, magari ya abiria kuwa na leseni halali, dereva na manamba kuvaa sare rasmi, hakuna kubeba abiria kupita kiwango na magari kukaguliwa mara kwa mara. Sheria hizi zilisaidia pakubwa kupunguza ajali na kurejesha nidhamu barabarani. Lakini miaka ya hivi karibuni utekelezaji wake umedorora.
NTSA, fanya kazi yenu. Kama mmeshindwa, mfunge hiyo biashara, Kila matatu ikuwe no man's land, wafanye wanavyotaka.
Kinachozidi kuzua maswali yasiyo na majibu ni je, kuna uwezekano kuwa serikali itarejesha tena sheria za Michuki ili kurejesha nidhamu katika sekta ya usafiri? Kuhusu utamaduni wa nganya, je, ni kweli rangi na michoro ya kuvutia ya kila aina na vioo vya giza kwenye nganya ziliruhusiwa rasmi na mamlaka ya NTSA? Na je, ni rasmi sasa NTSA imeruhusu ongezeko la nambari za usajili wa kibinafsi kwenye matatu za umma? Hayo ni baadhi tu ya maswali tuliyokosa majibu baada ya juhudi zetu za kuwasiliana na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kugonga mwamba. Katika kisa cha hivi punde, mnamo tarehe 18 Julai mwaka huu, wakati wa uzinduzi wa matatu ya Mood, makanga Kelvin Wanyoro almaarufu Wizi Mavela alipoteza maisha. Inadaiwa Wanyoro alikuwa mlevi wakati wa uzinduzi wa matatu ya Mood, jambo lililosababisha kifo chake.
Juzi tu tulikuwa hapo town, hizo gari zilifanya show mbaya. Hata kuna mtu mmoja alikufa, lakini vyombo vya habari havikutangaza. Ya, kuna jamaa mmoja alikuwa amedandia pale, iki swing akadondoka akafa.
Kila kitu ilifuatiliwa, gari ilienda ikaandika, dereva alienda akaandika statement, kila kitu, procedures zote zimefuatwa venye inafaa. Hakuna mahali popote una nini. Na ni accident yenye watu, mtu ameelewa. Huo kijana alikuwa maji. Ukweli ni alikuwa maji na amepiga mavitu zake.
Mimi nasema pole kwa familia Mavela, lakini kusema tu kweli makosa ni yake.
Licha ya umaarufu wake, matatu hii pia inasemekana kutoza nauli ya juu kuliko kawaida. Kamera za KTN zilifika katika kituo cha Pipeline ambapo matatu hiyo hubeba abiria. Baada ya muda mfupi, matatu hiyo iliwasili kwa mbwembwe, lakini cha kushangaza haikuwa na abiria wapya waliopanda wala kushuka. Badala yake ilijaa vijana waliokuwa wakishangilia kwa kelele kwa jina la mitaani wanaofahamika kama wozawoza, huku wengine wakiwa wananing'inia mlangoni kwa hatari. Ripoti inasema kuwa matatu hiyo huweka faida ya hadi shilingi 20,000 kwa siku, kiwango kikubwa kinachowavutia vijana zaidi licha ya hatari zake.
Matatu zetu zinaweka 15,000, kuna ya 16, kuna ya 18 na kuna ya 20. Hiyo mudu hiyo itaweka 20 kulingana na, lakini hatuna matatu ya chini ya 12,000. Ile mzee kabisa inaweka 12,000. Unaona?
Aidha, wito umetolewa kwa serikali kutengeneza nafasi halali za ajira kwa vijana ili kupunguza uhalifu na utovu wa nidhamu unaoendelea kushuhudiwa.
Issue ni unemployment. Wa vijana wengi hawako kazi bro. Umeelewa? Wa vijana hawako kazi. Leo ni Saturday. Ukienda ama hata Friday kama venye gari ilikuwa natoka, ungeangalia wale wa vijana walikuwa wamejaa huko. Hawa vijana karibu wote, karibu 90% si wa vijana wako kazi. Unaelewa? Hizi magari kuna vijana wanashinda kwa hizi magari, unapata wanakuja wanakaa kwa gari, wanakaa tu kutoka kitu kama majioni hivi, wanaenda na gari, ndio wanapenda hiyo culture. Lakini huyo kijana inamaanisha hayuko job mahali.
Yote 9 10, onyo kali limetolewa kwa yeyote atakayepatikana akikiuka sheria za trafiki.
Kuna hii wanaita nyoka. Hiyo sasa tuko against kama Royal, tukipata dereva yoyote tu tukiona kwa mtandao eti anafanya gari hivi, eti hiyo nyoka wanaita nyoka, hiyo wewe unaenda.
Ikiwa hali hii haitazingatiwa kwa uzito unaostahili, maisha ya wasio na hatia yataendelea kuwa hatarini. Swali ni je, serikali itaingilia kati kabla ya hali kuwa mbaya zaidi? Wakati utovu wa nidhamu barabarani unapoendelea kushamiri kila uchao, maswali yanazidi kuibuka yasiyokuwa na majibu. Je, sheria zilizowekwa ni za maskini pekee? Na je, maafisa wa trafiki wataendelea kufumbia macho swala hili hadi lini? Akida Kasim, KTN, Nairobi.
Naye katibu katika idara ya afya umma Mary Muthoni amesisitiza kwamba